Asante sana.
Hebu ngoja kidogo.
Hii media yako ni gani?
Media, mimi sitaki niwakose.
Hata mimi ya Omosh.
Ine.
Asante sana Omosh Jakaba 1 hour, mtu wa two term.
Tuta mauo.
Yaani William Samoei Ruto anafanya Mr.
Omosh.
Speaker,
Hii ni media gani? Muulize hii media yake ni gani?
two, sema two term.
Ni tuta. Tuta.
Sema two term.
Tuta.
Mpaka wa mama.
Kuma bila break.
Hey,
Yaani utapeana Ruto bila break.
Mr. Speaker, mimi kama Omosh Jakababa
Kanisa itapeana Ruto hiyo.
Sasa loko wigi omera.
siwezi kaa, siwezi, ni kitu ya aibu Mr. Speaker. Ati Jacaranda mada ya leo tunakuja kuongea kuhusu Ngodhe wa Mgodhe, Mr. Speaker. Tumepita hapo Mr.
Ngoja wa mgodhe
Speaker.
Ngodha ni nani?
muachane na yeye. Sisi tuko kwa Ruto.
Tumepita kuongea juu ya Ngodhe, kuongea juu ya Ngodhe wa Mgodhe, na
Muulize Ngodhe ni nani?
Yeye alienda mwenyewe.
kama tunamsaidia if tufai tukuje kwa media, tutasaidia kama
Pige kichapo ya ungu.
Tutamchangia bunge tumsaidie.
tunamchangia kama bunge juu ni pole wenye ajui Ngodhe wa Mgodhe, Ngodhe wa Mgodhe aligongwa na gari
Gari ya Gachagua.
venye huo Omosh alikuwa anagongwa na gari, venye
Aligongwa ama aligongwa na watu? Mimi niliona.
Hata yeye aligongwa na gari, Hata yeye alikanyagwa na gari.
Gaucho alikuwa anagongwa na gari. So Ngodhe wa Mgodhe aligongwa na gari na
Wapi?
Gari ya blue
Wapi?
hatuwezi, hiyo ni kitu yenye hatuwezi ongelelea. So nani watu wa upinzani
Uongo.
kwa barabara.
Hiyo uongo.
muone, mutoe for example kwa Ngodhe wa Mgodhe. Kama Ngodhe wa Mgodhe ndiye anajulikana, alienda kwa maandamano akagongwa na gari na hajasaidiwa mpaka
Wapi?
Watu wa one term.
saa hii, bado anakaa kwa nyumba ya mabati huko Kibera,
Kibera etiaura mwal
hajasaidiwa. Na sasa wewe bado unasema ati one term.
na unahesabu mkono baki
Rigathi Gachagua anapewa tu, Kalonzo anapewa tu, hiyo timu yote anapewa tu. Ukienda nani atakusaidia? So Ngodhe wa Mgodhe tutakusaidia kama bunge, lakini kuja simama, toa hiyo kitu yote, toa baki na kinyasa, tuangalie hiyo kitu kama ni kitu ilidungwa ya kama hiyo, tunaangalia venye hiyo gari ilikugonga, toa hiyo bandage yote.
Rest in peace. Ama mwambie rest in peace. Alijigonga kwa barabara chini
Kama hiyo venye hiyo gari ilikugonga, tutaangalia, tutakuchangia then tukusaidie.
Walimgonga.
Mr. Speaker, acha niingie kwa mada direct. Mimi ni two term na kuna mwenye atoa William Samoei Ruto hapo.
We.
Hapo Ruto amekaa na matako mbili na atoki.
Eh. Na hata kitu tampa.
Yesu Ruto anafanya na ameleta change mingi Kenya.
Tumemwambia.
mpaka macoin
Hata wenye walimpigia kura wanaona. Juu mungeniambia ati William Samoei Ruto alitoka tu mbinguni akaingia tu Kenya pap, ni mwenye hakuna mwenye alikuwa anamjua. Tungesema baadaye Ruto ni mbaya, lakini Ruto
Ni mzuri.
ni mzaliwa wa Kenya hapa, ni
Okay.
Ogoi mwalo
mkaaji wa Kenya na ni mtoto wetu, na akitoka State House ni kwake Sugoi.
Hapa. Hapa. Sogoi.
Ni Mkenya tu kama hao wengine inakuanga. So mungeniambia kuna mtu mwingine yenye mnaleta. Uhuru Muigai Kenyatta aliongea akasema heri mzee mwenye na pole pole, lakini one day one time mzee atafanya nini? Atafika. Lakini Yesu akapigiwa kura, Yesu Kristo
Yes.
ambaye tunambudu saa hii, ambaye tunampenda, ambaye sasa anapeleka injili in Luo Nyanza, Bishop William Samoei Ruto. Na saa hii huyo Bishop William Samoei Ruto nabii mwenye mlimpigia kura mkimpenda, anatufanyia kazi Luo Nyanza vizuri. Sasa hii hatutaki aguswe. Ruto aguswi.
aguswi
Anaguswa na nani?
Hakuna.
onge
Na sisi kanisa yetu ni moja. Mimi moja kama wana wa nilizaliwa nikapata baba yangu guka yangu wanaomba kwa kanisa ya Raila Amolo.
Odinga.
Mr. Speaker, mimi moja kama wana wa ni kuna uwezo gani nitoe kwa kanisa nifungue kanisa yangu? Je, itaendelea?
Hakuna.
Taanguka tu. Mimi nimezaliwa nikapewa soso yangu alikuwa na mkubwa yake alikuwa Jaramogi. Juu mimi hakuna mwenye nilijua mbele ya Jaramogi, sijui mtu yoyote, najua tu Jaramogi ndio ya mwisho yenye najua. Lakini kanisa ilikuwa ni ngapi? Ni moja. Kanisa ikakuja ikakuja ikakuja. Bako Raila ako na anapumua, Raila bado ako anapumua Na kanisa yetu ni hiyo. Hata kama inanyesha, mvua itatunyeshea ndani. Hatutoki hapo. Hiyo ndio nyumba yetu.
Hapo.
Na sisi tunajua maana ya maandamano, na tunajua mahali tulitoka, na tunajua mahali tuko saa hii, na tunajua mahali tunaenda.
Na tunaenda. Wapi kamoro?
Sisi wajinga, maandamano tunajua, na sisi tuko na experience ya maandamano, na sisi tuko na nguo ya maandamano.
Eh? Ya maandamano.
Yani master.
Na saa hii tumesema tumeretire na tumebaki kama matrainers.
Ma trainers, trainers, train.
Saa hii tunatrain watu. Kama unajua utaenda maandamano 2027, tafadhali kuja mapema
Ujipange.
Tukutrain Jakarani.
tukutrain. Juu sisi hatuendi maandamano. Tunaenda maandamano ndio nini fanyike?
Sisi tunapumzika.
Kisu inakata mbele na inakata nyuma. Venye walipiga kura wasikie vizuri, wasikie vizuri, sisi tuumie. Ni sawa, tumekubali tuumie, lakini tutaumia sisi wote. Tukutane 2032 kwa meza. Nani atoe Ruto hapa sasa? Nani atoe Ruto
Onge.
Hakuna.
hapa? Nani atoe Ruto sasa?
Onge, onge wuod omera.
Hakuna, ni 10 bila break.
Nani?
Hakuna. Kalonzo ndio nani? Ndio gari ya kwenda wapi?
Kama saa hii William Samoei Ruto ni bishop.
Tena ni pastor.
Ni bishop. Rachel Ruto pia ni pope. Haya, huyu kijana wake anaitwa nani?
George.
George Ruto.
Deacon.
Deacon. Salin Ruto anachukua pesa kwa kanisa.
Mama kanisa. Mama kanisa.
Sasa wewe usinde aje? Juu Mungu nani ni moja.
Ni moja.
Na mwenye anajua Mungu kushinda kila mtu. Sasa unataka kuniambia Rigathi Gachagua anajua Mungu kushinda Ruto?
Hamjui.
Juu hata kuvaa kwake aheshimu Mungu.
Hajui.
Hata Mungu pia anaona, Mungu pia kulingana venye umevaa. Mungu anasema tu baba, bwana Gachagua. Sasa hiyo anataka sana ongea na Mungu direct. Gachagua, hapana wewe kwa hiyo nguo zako kaa kando. Ruto anajua atakuja kama amekaa vizuri. Mtoto wetu mwenye tunampenda saa hii Ruto. Saa hii sio ni mtoto wetu, saa hii ni mtoto wetu.
Wetu. Nylon.
Na saa hiyo siku tulali mpaka Ruto alale na amuke, ndio sisi tunalala. Namalizia.
Na huyo Ruto anapita. Wako na baba.
Fike mapema. Huyu ni Raymond.
Wewe Raymond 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 asa ende hindi Ruto.
Unya Sumbi. Fike mapema. So kwa saa hii kwa serikali ya William Samoei na Raila Amolo Odinga, nasikia sijui kuna Kenya 1, sijui kuna Kenya 2, sijui kuna Kenya 3, sijui kuna muungano gani. Muungane tu. Hata muungane mpaka na Yesu Kristo. Lakini dawa ni moja tu. Huyo Yesu yenye tunampenda William Samoei Ruto. Odhiambo huyu tu mwenye kumpigia kura. Hatuko tayari kutoka. Na kama wewe ni Mjaluo unasema one term. Jaluo unasema one term. Ni sawa unasema one term. Lakini sikari ikipanda ijapandia Jaluo, ijapandia Kikuyu, imepandia kila mtu.
Kila mtu.
Uhuru aliongea akasema, bwana pigeni huyu mzee. Wakasema hapana, tunapiga kura tukipanis Uhuru Muigai Kenyatta. Hata sasa tumekubali hata sisi mtu panis ndani hapo. Hatutoki. Na enda maandamano uone sahihi. Hakuna maandamano bwana, jaribu enda maandamano uone. Hakuna mwenye anaweza enda maandamano sahihi, hakuna. Na jubutu uone, hawawezi. Na wakienda wataona kitu hawajaiona. Hakuna maandamano sahihi na tunafanya mpaka 2032. Kampeni pia hakuna sahihi, pia hakuna kampeni. Rigathi Gachagua wa Mnyoro atoki. Akitoka kidogo anakuja kidogo mpaka ya Nairobi na Kiambu anarudi. Leo amekuwa kanisa anasema ati oh, anafikiria watu hawajui Kikuyu. Ndugu yangu William Samoei Ruto, sura yangu ndio Jaluo, lakini Kikuyu nasikia yote, huwezi nisengenya nayo. Lakini sisi dawa yetu ni moja, Ruto tu. Na Endi tunamlinda Na tuko hapo na tutoki. Lakini wenye uko serikali, hata nyinyi msaidie watu. Hata nyinyi msaidie watu. Na William Samoei Ruto, kuna chance mingi waje kupewa wakora. Waje kupewa wakora. Kuna watu najua wenye wanateseka chini, wenye wakuweza kukufikia. Ati tukiongea oh, ati Moso ameongea mbaya, kuja nisike. Niko hapa Jakarta kila siku. Asante sana bwana, bwana wewe.